Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele lenyewe na habari inayosema Waziri Mkuu India aleta neema nchini, India kutoa mkopo nafuu wa takriban shilingi trilioni 1, mikataba ya viwanda, kilimo, afya, maji yasainiwa.
Lakini kumbe sasa hivi unazungumzia hiyo event ya leo.
Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo.
Nimesahau.
Lakini pia kuna habari isemayo moto wateketeza madarasa 9 Lindi Sekondari. Habari nyingine hapa katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ni ile inayosema tiketi za karatasi mabasi ya haraka mwishoni Julai 30. Gazeti Uhuru lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele, India kuinufaisha vilivyo Tanzania. Lakini pichani anaonekana Waziri Mkuu wa India Narendra Modi akiwa na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli akisalimiana na wananchi alipowasili Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Gazeti la Raia Tanzania, habari kubwa hapa, uhaba wa mafuta ni hujuma, kampuni kubwa zadaiwa kuyaficha kusubiri bei elekezi. EWURA msiwe na hofu, msiweke ndani madumu ya petroli. Lakini habari nyingine, wizi fedha za umma SMZ ni kigugumizi. Gazeti Nipashe lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele, mgeni njoo wa Tanzania wapone kiuchumi. Lakini pia kuna habari isemayo vihunzi vitatu upinzani kuelekea uchaguzi 2020. Viongozi 6 wa BAVICHA kortini leo. Hiyo ni habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Gazeti Majira lenyewe lina habari inayosema jambazi aliyetoroka Mwanza aibua hofu, wananchi wahoji mazingira ya utorokaji wake, RPC Mwanza asema lilikuwa ni tukio la ghafla. Lakini pia kuna habari inayosema miili 9 waliozama maji mto Ruvuma yapatikana, majina yatajwa, ndugu wakabidhiwa maiti. Gazeti Mtanzania lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele, DC wa JPM afanya kituko, aagiza apewe taarifa za mahakama, Jaji Mutungi amshangaa. Kuna habari nyingine inayosema Sitawaangukia UKAWA, hiyo ni kauli ya Dr. Tulia. Hilo ni gazeti Mtanzania. Gazeti la The Guardian la Kiingereza lenyewe linaandikwa kwa mtindo wa swali hapo, tunakunywa kupita kiasi, serikali kupanga mikakati kupambana na matumizi ya pombe yaliyopita kiasi. Gazeti la Daily News lenyewe linaandika India kushirikiana na Tanzania katika sekta ambazo zimepewa kipaumbele ikiwemo sekta ya kilimo. Hilo ni gazeti la Daily News. Niangazie sasa kurasa za michezo na burudani katika magazeti haya asubuhi hii. Mtanzania lenyewe katika ukurasa wake wa michezo linaandika CAF ya ilima faini Yanga. Shirikisho la soka nchini CAF, Shirikisho la soka Afrika CAF limeitoza faini ya dola za Marekani 10,000, yaani shilingi milioni 21.4 kwa pesa za Kitanzania kabla klabu ya Yanga kutokana na vurugu za wachezaji wake na kumzonga mwamuzi wakati wa mchezo wa marudiano hatua ya 16 bora kombe la shirikisho dhidi ya Sagrada Esperança nchini Angola Mei 18 mwaka huu. Majira lenyewe linaandika Cannavaro aahidi ushindi siku ya Jumamosi, 30 waingia kambini Simba. Nipashe, Pluijm afunguka sakata la kesi, ashauri busara zaidi itumike kutatua sakata hilo ili kumpa nafasi mchezaji huyo kucheza. Raia Tanzania lenyewe linaandika Ivo Kavumbagu watemwa Azam, Eliza kuagwa leo da. Mwili wa aliyekuwa mwandishi mwandamizi wa habari za michezo na burudani gazeti la Majira Elizabeth Mayemba aliyefariki juzi jijini Dar es Salaam utaagwa leo kabla ya kusafirishwa kwenda Morogoro kwa mazishi. Eliza alifariki akiwa njiani kuelekea hospitali ya Amana baada ya kuanguka ghafla akiwa nyumbani kwake Tabata jijini Dar es Salaam. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika Simba watimkia Morogoro. Gazeti Habari Leo nikimalizia nalo linaandika Tambwe hatarini kuikosa Medeama. Yanga watakiwa kujituma. Hadi hapo basi nakamilisha udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza ya.